Habari gani mwana KTV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa. Jina langu ni T wa KTV. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche kupitia mtandao wa Twitter alifunguka mambo mazito baada ya kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Na nukuu kile ambacho ameandika John Heche katika mtandao wa Twitter kwa kile ambacho kilijitokeza katika mahakama. Na nukuu, mambo ya kuchezea na mahakama na dokumenti za mahakama, tena kwenye kesi yenye capital permission kama Lissu. Mara tarehe zimechezewa, mara dokumenti zinatofautiana au kuwa doctored. Madhara yake ni makubwa mno au kwenye nchi kuaminika kwa mahakama zetu. Madhara hayataishia kwenye kesi ya Lissu tu. Hivi ni mwekezaji gani anaweza kuja kuwekeza kwenye nchi yenye mfumo wa mahakama kama huu? #FreeTunduLissu. Hayo ni maoni ya makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Heche akilaumu kwamba baadhi ya vitu katika kesi ya uhaini ya Tundu Antipas Lissu vimeweza kutofautishwa pamoja na muundo pamoja na maudhui ambayo Tundu Antipas Lissu mwenyewe alilalamika kwamba yamebatilishwa, lakini pia akaja akasema ubatilishwaji huo au uchezewaji huo wa tarehe na vitu vingine na documents za mahakama hautaishia tu kwa kesi ya Tundu Antipas Lissu, lakini pia itatia doa katika mahakama zetu za Tanzania, yani haitaaminika na watu au raia wa Tanzania. Lakini pia akasema pia italeta madhara katika uwekezaji, maana wawekezaji wengi watakuwa hawataamini mahakama kama zitakuwa zinatenda haki, kwa mujibu wa John Heche katika mtandao wa Twitter. Ningependa kuona maoni yako katika sehemu ya comment section hapo. Una nini cha kusema baada ya John Heche kuchapisha katika mtandao wa Twitter? Tukutane wakati ujao katika ulimwengu wa siasa. Bye bye.